Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo. Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi video, na sisi tumeamua tushare na nyinyi video hiyo akiwa na familia yake, yani familia yake kwa ujumla, baba, mama, watoto wake wakiwa wanaspendi, wakiwa wameenda mahali kupungua upepo wa bahari, wakiwa ufukweni kabisa mwa bahari, wakiwa wanaendelea kuenjoy maisha. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana, lakini ukiachilia mbali video hii hapo ambayo ninataka nikusogezee hapo mbele, ujumbe ambao ameuandika Baba Levo ndio uliowasikitisha watu wengi na kuja kuandika komenti zao na kumpongeza kwa kile alichoandika na ambacho anaendelea kuwafanyia watoto wake. Hebu tutazame video hii hapa ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Tukirejea tutakuja tusome alichokiandika Baba Levo na wadau mbalimbali wamemshauri nini na wamemsii nini kuhusiana na maisha ambayo anaendelea kuwafanyia watoto wake, yani kuifanyia familia yake kiujumla. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti.
Hapana mwanangu, njoo twende.
Nitakupa.
Ah, sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Picha yangu naipataje sasa? Picha yangu naipataje? Picha yangu naipataje?
Nakuwekea dada.
Sasa nitampa buku bila kumpa picha.
Yaani hivi sasa bana bwana sio waongo. Maanake ni wanakurushia. Alafu ningependa kurushie.
Twende, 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 muda umeisha bwana. Nataka hao wakajisuuza na wavae nguo.
Hapana mwanangu, njoo twende.
Nitakupa.
Ah, sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Picha yangu naipataje sasa? Picha yangu naipataje? Picha yangu naipataje?
Nakuwekea dada.
Sasa nitampa buku bila kumpa picha.
Yaani hivi sasa bana bwana sio waongo. Maanake ni wanakurushia. Alafu ningependa kurushie.
Twende, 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 muda umeisha bwana. Nataka hao wakajisuuza na wavae nguo.
Fikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo umeona watoto wa Baba Levo wakiwa ufukweni kabisa mwa bahari wakiwa wanaendelea kuenjoy maisha. Kwa watu wengine wanasema wanamwagilia moyo. Unajua kila mtu anamwagilia moyo kwa design yake. Kuna mwingine anamwagilia moyo kwa kunywa soda, mwingine anamwagilia moyo kwa kunywa juisi, mwingine anamwagilia moyo kwa kuangalia mpira, mwingine anamwagilia moyo kwa kunywa mitungi. Ni mitungi, ni mitungi. Lakini Baba Levo yeye amewapeleka watoto wake ufukweni kabisa, wakiendelea kuenjoy na maisha ya baba yao. Lakini Baba Levo akaja akaandika hivi, akaanza kwa emoji za kucheka za kutosha, akasema yani hawa watoto wangejua baba yao ni chawa tu. Akamalizia kwa emoji za kucheka akasema blue chawa, yani hawa watoto wangejua kazi ya baba yao kuwa ni chawa tu. Akamalizia kwa emoji zake za kucheka akasema huyu ni blue chawa. Lakini wadau sasa wamekuja na kufurahishwa na kuendelea kumpongeza, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumza la kwake. Lakini kama huyu hapa akaja akasema ya kwamba alianza kwa emoji za kucheka akasema anyway, aliyeishia la saba chawa kayapatia maisha kuliko wahitimu wenyewe wa Tanzania wenye degree. Aliyeishia darasa la saba kayapatia maisha kuliko wahitimu wenyewe wenye madigrii yao jamani. Lakini huyu akaja akasema hivi, ndio maana mgawa riziki akajificha, maana mngemsumbua sana jamani. Lakini huyu mwingine akaja akasema hivi, degree na iPhone 14 mkononi, alafu analalamika mtaji. Mtu ana degree yake, ana iPhone 14 mkononi, Alafu namkuta analalamika mtaji sina jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema ya kwamba sio shida zao Baba Levo. Akamalizia kwa emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu akaja akasema baba ni baba tu, haijalishi anabeba zege au ni chawa, kikubwa wanapata mahitaji yao muhimu, wanaendelea kumwamini baba yao na kusema yeye ndo shujaa. Baba ni baba. Haijalishi baba anafanya kazi gani, ni mzibo wa vyoo, anafanya nini, ni mfagia uani, yani anafanya kazi yoyote ile, ili mradi tu tunapata mahitaji yetu muhimu. Lazima tuseme baba ni shujaa, baba alitupigania, baba anaupiga mwingi jamani. Lakini huyu akaja akasema nikitaka kucheka lazima nifike mahali hapa, nikitaka kucheka ni lazima nifike mahali hapa alipofika baba wa Levo ndio nicheke. Ukitazama maisha yako, ukatazama maisha ya chawa, unasema ngoja nimcheke chawa, lakini ukikumbuka kuwa chawa na kuzidi maisha huwezi ukacheka, unatamani afike alipo na alafu ndio uanze kucheka sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, kwani digrii inafanya nini jamani? Lakini acha wale pesa za Diamond jamani, da nyosha watu wewe. Lakini huyu hapa chawa alafu ni shabiki wa ugali kwa sukari. Lakini Juma Lokole akaja akasema hivi, unaposti watoto wa mwanaume mwenzako wewe kenge. Unaposti watoto wa mwanaume mwenzako wewe kenge. Akaweka emoji za kucheka. Yaani mtoto ndo nini homeboys jamani? Mtoto ndo nini jamani homeboys? Lakini huyu akasema hongera sana chawa. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, toto mbona amevaa vazi lenye rangi la kundi fulani? Toto mbona amevaa vazi lenye rangi ya kundi fulani? Tuwe makini hasa kwa hizi rangi za kuvutia, ndo wamejifichia huko hao waovu, ili watu wavutiwe na uzuri wa rangi, ili utakapoivaa uzidi kuwatangaza wao. Tuwe makini na hizo rangi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema ni kweli kabisa. Huyu akaja akasema kabisa umenena, lakini acha enjoy jasho la baba yao, lakini kwani hawajui kwa we ni chawa. Lakini dogo ana miguu mirefu huyo, akaweka emoji za kucheka, anafaa kuwa modo. Lakini futa neno chawa, futa neno chawa, weka neno mpiga debe. Futa neno chawa uweke neno ni mpiga debe. Wanajua mbona. Lakini Baba Levo mwenyewe pua ndefu kama filimbi ya wachawi, njoo nikufanyie kitu bana. Njoo nikufanyie kitu bana kama yule askari. We. Sio kweli, hatuhamasishi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, jamani, chawa kama chawa anawazidi watu ambao wana kazi zao na elimu yao. Mbona wamevaa zile rangi zilizotangazwa na LG? Mbona wamevaa zile rangi zilizotangazwa na LG? Na kweli ukija ukatazama rangi aliyoivaa mtoto wa Baba Levo mkubwa, mtoto wa kike wa Baba Levo, unaweza ukasikitika kidogo. Jamani, tuwe makini na rangi za watoto ambazo tunaenda kuwanunulia. Hebu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.